News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bila kusahau bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. E bwana, klabu ya Simba jana walianza mchezo wao wa kwanza kabisa na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 na kuweza kuonesha kiwango safi kabisa katika dimba la Amani, na tunaona kuwa jinsi gani ambavyo wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club jana walivyoweza kuipambania, na inakuwa ni safari ambayo wanaiita ya kuweza kutoa ubingwa huu wa Kombe la Mapinduzi, na ndo alivyosema kocha wa klabu ya Simba Sports Club, na watashinda mechi zote ambazo zitawakabili. Na jana katika mchezo wa jana unaona jinsi gani ambavyo Pape Ousmane Sakho kadiri siku ambazo zinaongezeka anazilisha ni kwa ajili gani ambavyo klabu ya Simba waliweza kuisaka saini yake kwa hali na mali, na jana aliweza kuonesha jinsi gani ambavyo ameweza kuipambania jezi ya Simba na kuweza kuingia kimiani kwa goli moja. Lakini Larry Bwalya Maestro jana aliweza kushinda goli ambalo kila mshabiki wa klabu ya Simba Sports Club goli hilo anatembea kifua mbele, huku akisema kuwa hili ndo goli, na kiasi ambacho kimeweza kumfanya Mohamed Dewji kulishangaa goli hilo kwa jinsi ambavyo Larry Bwalya ameweza kupiga shuti ambalo kila mtu ameweza kulisimulia. Lakini jambo zuri katika mchezo wa jana, tunaona kwa klabu ya Simba katika dirisha hili dogo la usajili wameweza kufanya sajili kwa aina yake katika michezo hii ya Mapinduzi, kuweza kufanya majaribio kwa wachezaji ambao watawasajili, na jinsi ambavyo ilikuwa ni kama tetesi kwa mchezaji huyu hapa Mnigeria ambaye ameweza kucheza virabu vikubwa ikiwemo Wydad, na ni jinsi ambavyo uzoefu aliokuwa nao, na tunaona kuwa scout wa klabu ya Simba ameweza kulitupia jicho kwake, na katika mchezo wa jana alikuwa jukwani akiwatazama wachezaji wenzake, na mchezo ambao unakuja mchezaji huyu Michael Babatunde ataweza kuonekana katika akiwa amevaa uzi wa klabu ya Simba Sports Club kama katika majaribio. Hao ndio Simba ambao wanakuambia hawashindwi na kitu, na kwa mchezaji huyu mwenye uzoefu mkubwa na ameweza kucheza katika virabu vikubwa barani Afrika, na amekuwa ni mchezaji gumzo kwa jinsi ambavyo anacheza akitokea katika taifa ambalo tunaona kuwa historia ya soka kwake ni nzuri, ambayo ni Nigeria. Mchezaji huyu ameweza kuonesha jinsi gani ambavyo ameweza kuonesha kiwango chake kiasi cha kuweza kuwashawishi maskauti wa klabu ya Simba kumuona, na kwa sasa tunaona kuwa akiwa jukwani amevaa jezi ya klabu ya Simba, na mchezo ambao unakuja tutaweza kumuona. Hao ndio Simba ambao Michael Babatunde ni mchezaji bora, na ilikuwa ni kama tetesi, lakini kwa sasa rasmi na yuko katika majaribio, na kocha Pablo Franco akipendezwa naye basi atakuwa katika kikosi cha mabingwa mara 4 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.